Au wote watatu umetamani kuona timu zao, yani let's say Ali Kiba anapiga ngoma ya Diamond na Diamond anacheza ngoma ya Ali Kiba kama sikosei, na kwa Harmonize. Kipi kinakukera kwenye ushindanishwaji wa hao watu watatu, kitu ambacho ukaona unatamani hizo timu zife, wakati wengine wanatumia kama wanaona kama ni fursa kwenye mziki, inachangamsha mziki na inakuza? Tuanzie hapo.
Ni mawazo yangu yalisimama na kusema kwamba nakumbusha. Unajua kuna kitu ambacho hakiwezekani na kuna kuwakumbusha binadamu kukumbuka. Ni sawasawa na watu kama watu wa dini, viongozi wa dini. Mtu anaweza kawa na mambo yake mengine, lakini anapokuja kwenye swala la dini anaongea kufata misingi ya dini, kwa sababu binadamu, mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu anapenda upendo. Mimi nilikuwa nakumbusha watu kupendana. Bifu, kuna beef tofauti, kuna beef ya biashara na kuna beef personal. Mimi sipendi kuona beef personal. Hakuna kitu kizuri kama kuongea ukiwa bado uko hai. Beef personal inapelekea watu kutokuzikana, kitu ambacho kwa sisi Waislamu sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nilichukua nafasi yangu kuandika wimbo wa burudani kukumbusha kwamba tunatakiwa tuwe na mipaka ya kibinadamu na mipaka ya maisha ya kawaida ya music. Maisha ya music ni maisha ya biashara. Maisha ya kibinadamu ni maisha ya kiroho kabisa. Kwa hiyo mimi ninapomuona mama yake labda Shilole, natakiwa nimuone kama mama yangu bila kujali chochote. Kama mimi naimba mziki, Shilole anaimba mziki, bila kujali Shilole yuko juu, Chege yuko chini, natakiwa nimheshimu kwanza mama, kwa sababu mama amemzaa mtoto ambaye anafanya kazi sawa na rafiki yake na mtoto aliyemzaa. Kwa hiyo katika burudani, kwenye engo ulioniuliza, kinachonikera si furahii kuona aina yoyote ya bifu ambazo ziko personal. Kitu ambacho kinawabeba wa Nigeria hawana zile bifu personal asilimia kubwa. Ndio maana Nigeria wanakuwa na stars wengi, mastani wengi. Ukisikia kuna tukio South Africa, ndege inajaa kutoka Nigeria kwenda South Africa, lakini kutoka Tanzania wataenda watu wanne, watano, wameenda wengi sana sita. Kitu ambacho kinasababishwa na upendo. Upendo ukiwepo, support inakuwepo. Kila mtu atakuwa anaweza kumsupport mwenzake. Nafikiri nimekujibu ipasavyo.
Umefikiria labda sasa kumkamata Harmonize ukamweka kwenye collab na Diamond kama ambavyo umetamani kuona timu zikifanya kazi? Wewe tutegemee hivyo, yaani tutegemee kwamba wewe unaweza ukawakutanisha Harmonize na Diamond kwenye wimbo ili kuonesha kwamba hakuna utofauti ama hupendi utofauti uwepo kwenye muziki.
Mimi nimewahi kujaribu.
Kaje.
Huyu aliniambia acha. Huyu anaitwa Julio Batalia, meneja yangu huyu hapa. Aliniambia acha, hutaweza kufanya hivyo. Na plani ilikuwa ni kufanya na yoyote atakayekubali kufanya na mimi kazi, asijue naenda kufanya kazi na nani. Kabla sijajaribu kufanya nilichokuwa nafikiria kukifanya, huyu aliniambia acha kwanza, huwezi, hiyo achana nayo, haiwezekani, kibiashara haiwezekani.
Kibiashara.
Basi mimi nikaiacha, lakini nilikuwa naitamani muda kabla muda,
Na ulifanya approach labda kwa Diamond, labda
sikuwahi kufanya kwa sababu niliambiwa acha.
umemtaja pia Chege na Temba, au umemtaja Temba anamaanisha, na watu wengine walihisi kuna tofauti bado zinaendelea, ndio maana wakuone hata umejiunga kwenye ile wanaume ambayo imerudi sasa hivi. Vipi hiyo na yenyewe?
Hiyo unajua inakuwa ina kitu kimoja kwamba sina jibu kamili kwamba Chege alitembea kwenye simenti akateleza kwa sababu watu walimwaga maji ndio maana akateleza. Nimepita kama hapo kwenye carpet nimeteleza. Utasema nimeteleza na nini? Huna jibu. Utaona labda Chege mwenyewe labda alikuwa vipi, anaumwa au vipi, mlevi. Kwa hiyo nikiongelea swala la mimi kutokuwepo TMK mpya ni kwamba sitakuwa na kiini cha ukweli cha kusema kwamba hii ndio sababu ya mimi kutokuwepo. Yaani unajua kundi limevunjika la kwanza. Kundi la pili tumeendelea kufanya kazi, baadaye mimi nafanya solo, Temba anafanya solo, nani anafanya solo, imeenda solo project zinaenda. Unajua unavyotoa ngoma, mfano mimi ninavyotoa burudani leo itakaa mwezi mmoja wa pili. Mtu mwingine akitoa mwezi wa tatu huko ataenda mwezi wa tano wa sita.
Kwa hapo lazima kuna distance. Mimi nitapromote, huyu atapromote. Kuna hiyo distance ya huyu anapromote na huyu anapromote. Baada ya hiyo kupromote na kupromote mnakuwa mko mbali. Baadaye wewe unaona kuna kitu kimeanzishwa, hujapata taarifa ambazo ni sahihi. Unafanyaje? Unakaa kimya, unasubiri, nitaambiwa, nitaambiwa. Wale ni viongozi wangu. Mimi Mheshimiwa Temba ni kiongozi wangu, Nature alikuwa kiongozi wangu. Kwa hiyo nilitegemea nitapigiwa simu maybe na management mpya au whatever, lakini sijapata simu hiyo. Mbali na yote, hakuna tatizo kwamba kuna chuki ilitokea maybe kwa upande wa chochote, ndio maana ikatokea hivyo. Ndio maana nakuwa sina kiini cha kuongelea kwa nini sipo kwenye TMK mpya.
Kubwa ni kujishirikishwa.
Of course.
Lakini katika hilo pia Chege hatujaona hata kama kusupport maybe kwa kuposti kwenye Instagram yako kuwasupport wana, kama una chuki yoyote, hatujaona kitu kama hicho.
Ujue Instagram ni kitu ambacho kama hujafuta inaongea. Nikikupa homework ufuatilie, utapata jibu kabla mimi sijakupa jibu. Naweza nikakupa jibu la uongo saizi, lakini homework ni kuangalia Instagram inasemaje, mpangilio wake 1 2 1 2 1 2, utapata majibu, alafu utaona kwa nini umeuliza swali kama hilo.
Mimi nimepita sijaona post yoyote ya kuhusiana na TMK.
Mimi umepita kwangu basi. Wewe utakuwa umepita kwangu.
Nimepita kwako ndio.
Yeah, hutakiwi kupita kwangu.
Natakiwa nipite wapi?
Natakiwa upite kote. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Hapo wana ndo walianza.
Eh? Eh?
Haya, katika hilo pia nishawahi kusikia kwamba wewe na Diamond mlikuwa mna tofauti. Sawa. Lakini juzi kati nikaona umefanya show ya Wasafi. Ni kweli kulikuwa na tofauti, lakini pia nilisikia una tofauti na Mkubwa pia mlikuwa hamuongei kipindi fulani.
Na nani?
Mkubwa Fella. Ni kweli mlikuwa na tofauti, na sasa hivi nafasi ya Mkubwa Fella inakuwa wapi? Kwa sababu naona kuna manager na manager msaidizi.
Simu zangu ziko wapi nimpigie Fela?
Hizi.
Wajibu
Wakati tunaendelea na simu, ungeanza na Diamond.
Inakuja.
Tunamaliza mzizi wa fitna kabisa.
Hii ndio ina ushahidi. Eh? Ah?
kama
Ye mkubwa.
Kwanza hongera mwanangu bwana, naona umepambana leo.
Nimepambana huku lakini nimezungukwa na waandishi wa habari wanasema hatuongeleshani.
Nani?
Nimezungukwa na waandishi wa habari hapa wanasema Chege na Fela waongeleshani.
Nani huyo?
Waandishi wa habari, waandishi wa habari.
Ah, lakini waandishi wa habari wanataka habari.
Ehe.
Nasema bwana, hongera leo, nimeona ile.
Asante sana, asante sana.
Na kuna jamaa wa Arusha wale wakubwa nini wale wa Radio 5, si Radio 5 walikuwa wanataka nao interview, na kuna mtu amenipigia kutoka Kahama, lakini nimenitumia, nimewapa namba yako.
Yeah. Okay.
mwambie anauliza maswali
Okay, sasa mkubwa. Naomba hapa kuna maswali wanataka kukuuliza hapa. Nipo kwenye press conference hapa.
kwa kwenye speaker.
Sawa,
Na simu yako iko live.
hana shida.
Walikuwa wana swali moja kwanza la kwanza, afu nani Yasini anataka kuuliza la pili, anasema kwamba mimi na wewe hatuongeleshani.
Huyo nani?
John Sambila, harakati za Bongo.
La video.
Joni, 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 kaenda chuo jamani kusomea habari.
Huyu hapa mkubwa, naona ongea naye tu kwenye mic.
Sawa.
Ongea.
Unamsikia mkubwa?
Ongea vizuri akusikie.
Joni,
John.
Jioni. Yaani hapa leo tunakufungua hapa.
Joni Sambila.
Mkubwa kwema?
Mbona swali lako linaonekana sio swali zuri?
Ni swali ambalo liko mtaani, tumeuliza ili kufikisha taarifa, kwa sababu taarifa zilizoko mtaani watu wanasema hivi.
Hata jana ungeniuliza mie kama kweli au juzi au mwaka unaisha, hivyo vitu sio sawa bwana, sio sawa kabisa, kwa sababu
Tunauliza kwa sababu mkubwa anataka
mpaka anafanya show na mimi kuna pato langu tunapata kupitia Chege Chigunda, sio kitu kizuri, maanake inafika wakati tuwe tunaangalia vitu vingine, sio kwa kubanisha maisha.
Ndio. Ndio maana tunataka tuweke.
Mimi Chege msanii wangu
Ndio.
na vile vile bado ninakula asilimia yangu mpaka kesho. Kuna asilimia, sorry, kuna asilimia yangu kwa Chege itakuja kuisha pale siku msanii kasema basi haimbi tena, lakini awe na meneja kama Marekani, hela yangu ile Ya kutengeneza kinyago nitakuwa nakula.
Sawa mkubwa.
Umeelewa sijui?
Sawa, umeliweka sawa, tumekuelewa. Yasini ana swali hapa.
Mkubwa anachomekea, mkubwa anachomekea. Anachomekea tu, lakini alikuwa aliuliza swali lingine pia kuhusu Diamond. Aliuliza kwamba aliuliza swali lingine kuhusu Diamond. Sasa tulikuwa tunataka aliweke sawa hilo swala kuhusu Diamond.
Nitakujibu bro.
Hebu uliza hilo swali jioni.
Ajibu mwenyewe.
Nikatie. Nikatie.
Asema ajibu mwenyewe.